Mtoni katika nafasi, Chishimba anampenyezea katika nafasi, Saneo gonga mwamba ile, Sane Orkob, nafasi ile ya Patrick Sibomana ya kwanza ikala nguzo ile mwamba Orkob iko leo. Chishimba aliweka pasi nzuri tamu kwelikweli kwa mguu wa kulia, Patrick Sibomana akacheza mpira wa pili akauokota Sane Orkob, cheza vizuri kabisa. Jonathan Nahimana kiambiwa ametoa sadaka ile Butan Sejitape, mwamuzi anasema nini? Nyanyuka kabumbi chezwe, ni foul, yupo chini hiyo hapo, alikwenda alimpunguza, hajacheza mpira. Najiamini kwelikweli katika eneo lake, ameokota mpira ule. Patrick Sibomana anamwekea katika njia Mrisho Ngassa Hafan Ngasa weka ndani kule sasa. Kuna swali, Chizikarogwa tena, Chizikarogwa tena, na anaonyesha Chizikarogwa tena, Chizikarogwa tena, wanaweza kweli au wapi? Mrisho Alfan Ngassa anko utu uzima dawa, pasi nzuri kweli kweli, pasi tamu mno, kama sadaka hivi ya kutaka shukurani kwamba asante baba. Mrisho Alfan Ngassa anko ajaribu kuweka ndani mpira ukiwa umeshavuka kwenye goal line, na amekwenda kucheza kwamba chizi karogwa tena, KMC wamerogwa tena, ingawa wao sio machizi, lakini hii ni staili mpya ya Ngasa. Hapo aliingia Hassan Kabunda, mwamuzi amefunika mkwaju wa penalty. Alikwenda kulala Kevin Patrick Yonda na akakosa mpira, amepewa Abdul Hilal, huwa anachezea mguu wa kushoto, na siku zote mchezaji ambaye anapigia kushoto ni mgumu sana kwenye mikwaju wa penalty. Kino Boys iko mikononi mwa Abdul Hilal. Abdul, hii ni penalty mwana ukome, penalty ya adhabu hii, adhabu ya motoni kabisa. Dakika za magharibi ya roho, unaweza ukasema maiti imepiga chafya ndani ya jeneza. Angalia golikipa ameshangaa tu, penalty imepigwa juu kabisa na kotagia njiwa juu.